Nakuuliza hivi. Babu wewe babu, mjukuu wangu mpendwa, wewe unahudhuria shule au unasoma shule?
Nasoma.
Eh?
Mimi nasoma shule.
Sio nahudhuria tu.
Na shule nasoma mimi.
Maana watoto wengine wao kwenda shule na kulala, kuto kumsikiliza mwalimu. Sasa wewe mjanja, kama wewe unaenda shule afu unasoma. Mjanja sana eh. Corona unajua corona?
Ah, naijua na naiheshimu yani.
Yaani jamani. Jamani mimi na mjukuu. Sio mjukuu farafara, yaani na mjukuu aliyezaliwa na kulelewa sasa. Unajua ukijua corona. Unajua corona, unajua masharti yako, unajua corona.
Unanawa maji na sabuni. Unachukua mask unavaa mdomoni, unavaa gloves.
Endelea baba mama, nani si endelea mjukuu wangu.
Yaani kama uko na kukohoa tufanye hivi. Unaziba mdomo.
Aise, na magonjwa yako unabaki na mwenyewe amkizi watu hapo kama unayo. Unajua hapo una save maisha ya watu. Huyu mtoto wa mwerevu, alafu katika uwerevu anakuwa mjanja akichanganya na ulevu.
Babu tushaelewana.
Sana wala. Yaani tunasema tuelewe kama una
Yaani basi babu naomba lungu.
sasa naita lazima. Wewe chukue mashine yangu ile kwa. Huo ndio ulinzi wangu, uchukue unazimu.
Babu!
Wewe!
Babu!
Wewe!
Moto!
Wewe bibi!
Moto!
Moto.
Nini?
Babu njoo uone.
Moto.
Moto, moto unawaka.
Sasa niende mimi nikaungue.
Babu njoo uone.
Wapi?
Babu nenda basi katengeneze nyumba yetu itaungua moto.
Wewe mwenyewe mimi fundi mimi tangu lini wewe?
Dada, kilitokea nini kwani?
Wewe wewe.
Pale pambikisa pa moto hadi umewaka pale.
Aha, hilo tatizo litakuwa kubwa. Basi babu nenda katengeneze.
Wewe wewe mimi fundi mimi.
Basi dada, fanya hivi. Kutana kwa fundi pale.
Unamjua alipo?
Pale.
Aya sasa kimbilie basi nenda haraka.
Kwa hiyo mimi niende?
Maana nenda haraka.
Babu nilete wewe.
Nikatengeneze. Aha. Ina maana unanisakizia kwenye umeme mimi ni wake.
Ah ah.
Na wewe nakwambia hivi, wewe nikifa mimi wewe, nikifa wewe ulisi utachukua wewe. Nakwambia wewe ulisi alichukua mama yako. Na haiwezekani ulisi kachukua wewe hata akijipendekeza mimi nife mapema. Haiwezekani. Wewe ni kenge. Anakuuliza wewe ni kenge. Kenge maruni wewe. Mtoto wa kike una imani. Unataka kuniua bila sababu tu, bila sababu. Watoto wa siku hizi. Niangalie kwanza. Miguu yake kama bata. Na upate ulisi wa kenge. Tamwambia mama yako na.
Marahaba, twende baba.
Babu utakuja ufe. Babu utakuja ufe afu useme mimi nimetaka kutoa kafara. Subiri aone mwenyewe.
Habari.
Mpeleke, mpeleke, mpeleke.
Nani kapata shoti? Ni nani?
Wewe mwenda azimu nini wewe? Wewe unasikia wewe? Shoti umeambiwa, wewe hujamwambia vizuri.
Mimi nimwambia nyumba yetu imepata shoti.
Sasa unasema mtu kuna mtu apate shoti hapa.
Sio utukane mzee.
Nenda baba basi.
Shilingi ngapi mnatoa?
Tunakupa hela nyingi tu.
10,000 mnayo?
Si kitu kidogo nyumba hii ya gharama shilingi ngapi? Nenda baba, unavaa wewe unajiremba unaenda kwenye sikukuu.
Subiri.
Nenda basi baba wewe. Fundi yenyewe analinga kabisa. Kwani fundi mwingine hamna huko?
Pale pale.
Ngazi iko wapi? Ngazi iko wapi?
Mpeleke, mpeleke, mpeleke.
Ngazi iko.
Ngazi iko ndani. Iko ndani wani.
Subiri hapa. Njoo, ngazi iko wapi?
Ngazi ipo kule nyuma huko.
Iko pale ile kule.
Baba uweke kabisa. Yaani fanya vitu vya maana.
Sogea, sogea.
Siku nyingine isitokee matatizo kama haya.
Haiwezi kutokea, nyewe niaminini mimi. Ehe,
Wewe mpeleke wewe.
angalia.
Mpeleke huko.
Ndani twende. Twende ndani.
Hapa baba tu. Ni wapi?
Hili tatizo itakuwa ni hapa. Hapa.
Mbona tatizo baba limetokea ndani huko?
Shoti inaanziaga huku kwenye umeme huku.
Sawa.
Amo? Naomba hiyo. Huo mlio uliliaje?
Mimi sikumbuki mlio. Fanya tu pamelia tu kule moto kawaka.
Okay. Tulieni. Bwana. Kuna milio mitatu ya umeme inategemea.
Baba wewe mshamba baba.
Subiri, subiri.
Huyu fundi huyu babu huyu. Fundi.
Waambie. Waambie sasa. Ngoja. Nishike. Nishike. Njoo. Niletee nani? Njoo.
Nani sasa si mafundi kwani?
Njoo. Hapa juu, njoo nishike ngazi chini. Njoo, mwambie.
Usitafute balaa lingine.
Shika ngazi. Ungemwita babu. Njoo basi nitashuka. Nitashuka mpate shoti wenyewe. Sasa wewe ndio uliyepata shoti?
Nyumba sio mimi.
Uko sawa sawa?
Niko sawa. Sasa ngoja.
Kwenye kichwa, kwenye kichwa uko sawa sawa kwenye kichwa. Nakuuliza kwenye kichwa uko sawa sawa kwenye kichwa?
Ngoja. Ngoja. Twende. Subiri.
Sawa.
Subiri. Nisubiri ni kidogo. Sasa hivi nitamaliza jamani, sawa?
Haina no.
Haya. Haya, haya. Jamani. Umeme una spidi 2000. Ah, we umeme msingeweza sasa.
Hebu temka kwanza kidogo.
Eh?
Temka tuongee kidogo. Shuka kwanza tuelewane kwa sababu mimi naona hela ninakupunja sana.
Angalia. Ni hivi, ni katika
Haiwezekani fundi mkubwa kama yeye kulipa 10,000. Tuelewane vizuri upate hela ya maana.
Sawa.
Hivi nakuuliza hivi baba. Nakuuliza hivi.
Mbona nishika?
Babu, huyo ni fundi mkubwa, yani ni konki master.
Wewe kwanza mmesema wewe. Sogea. Sogea, sogea mbele hapo.
Usimpige bwana.
Wakubwa wanaongea naingilia kati wewe. Wewe unajua nini? Wewe unajua hivi nini?
Fundi. Fundi. Hivi unahitaji fundi kweli?
Wewe nakuuliza hivi usiniletee uchizi unasikia?
Unahitaji fundi?
Mimi nakuuliza hivi. Nyinyi ofisi yenu ya umeme huu iko Muhimbili, Bugando au ipo Ocean Road?
Sasa kama vifaa pengine labda mimi ndo mgunduzi wa kwanza, wale wengine walikuwa hawajui.
Wewe ni chizi?
Usinitukane hivyo sasa.
Wewe ni chizi na kutoka naona semaje? Wewe unasemaje wewe? Yaani wewe nitakuonyesha. Wewe unaniangusha mimi mkubwa mzima. Si mama nikupe semina. Na